Ah.
Ni aje?
Bana kiongozi, niko poa.
Ni aje? Sasa nilikuwa nimekuja kwako nikwambie kuna mahali nataka kufika, lakini sina do.
Aha. Aha. Ah, una hela.
So nilikuwa nataka unikopeshe thao.
Eh.
Sawa?
Aha, aha.
Niende kwa jamaa fulani ako na 43,000 zangu.
43K.
43K. Mimi nikienda tu nikikuja, vitu ni mafuta na kujenga 2,000.
Mm. Ah, sasa utaniletea dhao mbili ama tatu sasa.
Nitakuletea mbili, moja na faida.
Oh, ah, unajua wewe ni mkuu.
Eh.
Mi siwezi kupinga.
Ndio hiyo sasa. Mimi nimejua tu huwezi niangusha.
Siwezi kuangusha.
Thao tu.
Unaona hii dhao nilikuwa nimengojea hapa landlord akuje nimjenge, lakini ukileta hiyo pesa jioni si itakuwa
By jioni itakuwa hii by saa 10 itakuwa imefika hii.
so by saa 10 landlord hata akikuja haitakuwa na maneno.
Wacha niende saa hii. Itakuwa hiyo masaa itakuwa imefika.
Haina ngori. We fanya hivi. We ni bro, siwezi kuangusha. Fanya hivi, we changamuka.
Wacha niende, wacha niende.
Wacha mimi nitengeneze lunch hapa, wewe utanipata sawa?
Sawa sawa.
Ah, karibu.
Ah, Simba.
Ah, ni aje Bena?
Ah, fiti sana.
Uko fiti?
Kabisa.
Ah, siku mingi jo.
Eh, manzee mi niko tu mtu wangu.
Eh? Ah, niambia nini nakuleta huku?
Eh, sasa bro, yule best yetu buda amenifanyia maneno mtu wangu.
Eh, best zetu ule umoja Flavin.
Flavin. Eh.
Ala, mambo gani?
Flavin alikujanga kwangu.
Eh,
Unajua hiyo day nilifungiwa nyumba manzee.
okay.
Sasa pesa nilikuwa nilipe nyumba, fulani alikuja akaniambia alikuwa na jamaa fulani alikuwa na deni yake 43,000.
Eh, eh.
Sasa nikamjenga dao nilikuwa nayo.
Oh.
Sasa siku hii sasa imemaliza miezi 2 mtu wangu, napigia tu Flavin ashikangi simu yangu. Saa zingine akishika ananiambia ati yuko Kenya.
Acha yuko Kenya.
Eh.
Aiyo jamaa nakupima. Usikie Flavin tulikuwa naye tu jana. Jana hii nini ya Rora Show hii tulikuwa naye jana. Flavin ako huku mtaani. Lakini njia ya kumpata ni rahisi.
Mhm.
Umesema ni kama amekublock.
Yaani ashikangi simu yangu.
Acha nikuonyeshe. Kwani njia ya kuua panya ni ngapi bwana? Hello.
Ah, halo ni aje?
Aje Flavin?
Ah, fiti sana si.
Hauko fiti?
Ah, mimi niko poa.
Usikia hapa kwangu ninaangusha kifomu ile yenye nilikuwa nimekuambia last week. Kuna mzinga.
Eh, kwako kwa nyumba.
Eh, kwangu.
Hata usikate hiyo simu.
Eh, sawa sawa.
Saa hii saa hii. Ndio mimi huyo.
Wazi. Usikia anakuja hapa.
Huyu mzee kumbe ameniblock, si ndio?
Amekublock, hakuna maji wako.
Oh, fanya hivi.
Fanya aje eh?
Wacha tungoje huyu mzee, si ndio?
Sawa, najua amesema dakika 2 aishi.
Wacha tumngoje.
I wonder.
Mzee bro, mimi naona tutakosana.
Usikia amekuja, wewe fanya aje? Enda umfungulie. Jua akikuona hapa ataenda.
Basi.
Enda enda.
Imekuwa
Sasa sipi
Bro, fanya hivi.
sasa hii ni mambo gani hadi wewe? Eh.
Iko wapi ile pesa yangu? Bro, iko wapi pesa yangu?
Tulia nikutumie, tulia nikutumie walai, tulia nikutumie. Tulia nikutumie.
Iko wapi pesa yangu?
Sipi sio ni tulia nikutumie, tulia nikutumie, tulia nikutumie, tulia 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 nikutumie.
Uliniambia nini? Hebu kuja hapa, hebu kuja. Uliniambia aje? Uliniambia.
Nilikuwa nimekwambia jioni ni vile kuna deal hazikuivana.
Sasa ni miezi 2 imeisha bro, hujanipea pesa yangu, umeniblock.
Tulia, tulia.
Uliniambia huko Kenya.
Wewe na kuhurumia.
Uliniambia aje?
Yaani nilikuwa place inaitwa Dubai Kenya, unaona?
Hebu nitumie pesa. Chukua simu, chukua simu, chukua hiyo simu, nitumie pesa yangu. Tutakosana na wewe vibaya sana. Kwanza hiyo best imeisha.
Hmm?
Nitumie pesa yangu.
Hata niko na cash.
Uko na cash?
Mm.
Na iko wapi ile dawa ingine?
Hiyo ilikunywa maji.
Fanya hivi, hakuna farm hapa, rudi kwako. Toka hapa. Ah bro, si unasikia umeweza.